MCL Digital.
Jeshi la polisi linawashikilia zaidi ya raia 10 wa kigeni waliokutwa wakifanya kazi katika kiwanda cha vigae cha BNBM kilichopo Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam kinyume na vibali vyao. Akizungumza wakati wa ziara ya kushtukiza katika kiwanda hicho Januari 13, 2019, Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Anthony Mavunde alimtaka afisa kazi mfawidhi jijini hapa kukaa na idara ya uhamiaji nchini ili kubaini uhalali wa vibali vya raia hao. Hata hivyo, waziri amewatoza faini kiasi cha shilingi milioni 5,050,000 kwa kiwanda hicho na kampuni ya upakiaji na upakuaji mizigo ya Tropic kilichopo katika eneo hilo kwa kutoa mikataba ya kazi na ukosefu wa vifaa kinga kwa wafanyakazi.
Lakini pia kuna zaidi ya wageni 10 ambao waliingia kwa business visa, lakini tumewakuta baadhi yao wakifanya kazi. Nimeelekeza afisa kazi mfawidhi wa Dar es Salaam kwenda kukaa na watu wa immigration pamoja na wageni hao wachukuliwe ili kwenda kubaini wakati wanapewa vibali hivi ilikuwa ni kwa ajili ya jambo gani, kwa sababu hapa wamekutwa wanafanya kazi kinyume na masharti ya business visa ambayo inaelekeza kabisa kwamba mtu anakuja hapa kwa jambo mahususi na kwa muda maalum, lakini hawa wamekuwa wakifanya kazi, lakini vile vile wamekuwa wanatumia kama sehemu ya kusubiria kupata kibali cha kazi ambayo ni kinyume na taratibu za sheria ambazo zinaelekeza. Kwa hawa sasa wataondoka leo na maafisa wangu, na ikibainika kwamba wamevunja taratibu hizo watapelekwa katika mahakama kwa ajili ya kujibu mashtaka ya kufanya kazi bila kibali cha kazi hapa nchini.
Mavunde amewataka waajiri nchini kuzingatia sheria za kazi kwa kuhakikisha wafanyakazi wa kigeni wanafanya kazi kulingana na vibali vyao ili kuacha kuziba nafasi za kazi kwa wafanyakazi wazawa.
Leo tulikuwa katika ukaguzi kwenye kiwanda au sehemu ya biashara ya kampuni ya BNBM pamoja na wadau wengine, lakini moja kati ya mapungufu ambayo tumeyabaini na tumeyachukulia na tumeyatolea hatua, kwanza kabisa ni kwamba tumekuta kwenye kampuni kuna wafanyakazi wengi ambao hawana mikataba ya kazi, na tumeshatoa maelekezo kwa management kuhakikisha kwamba ifikapo Ijumaa wafanyakazi wote wa kampuni hii wapate mikataba yao ya kazi kama sheria inavyoelekeza. Lakini pia tumebaini kumekuwepo na udanganyifu katika matumizi ya kibali cha kazi. Kwa yuko mgeni mmoja ambaye alipewa kibali kwa nafasi ambayo alikuwa anafanya kazi tofauti, alikuwa ameziba nafasi zaidi ya tatu ambazo Watanzania wangeweza kufanya kazi, na hivyo nimemwamuru kamishna wa kazi kukifuta kibali hicho mara moja siku ya leo kwa sababu ya kukiukwa kwa taratibu za masharti ya kibali hicho kama sheria ambavyo inaelekeza. Lakini pia tumebaini kuwepo na changamoto za ukosefu wa vifaa kinga kwa wafanyakazi, ambapo katika maeneo mawili tofauti, katika eneo ambalo liko chini ya kampuni ya Tropical tumewatoza faini ya shilingi milioni 3,500,000 kwa ukosefu wa vifaa kinga kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini pia katika eneo la kampuni ya BNBM na wenyewe tumekuta changamoto katika eneo la wafanyakazi ambao wanabeba vigae, na wenyewe pia hawakuwa na vifaa kinga, na wenyewe wametozwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1,550,000, ambazo pia tumetoa maelekezo ya kwamba kesho asubuhi OSHA na NSSF watarudi hapa pia kwa ajili ya ukaguzi kubaini maeneo mengine ambayo yana changamoto kubwa, lakini vile vile na kutoa elimu kwa mwajiri namna bora ya kutekeleza sheria za kazi, kwa sababu imekuwepo na kasumba ya waajiri wengi sana kuto kuzingatia sheria za kazi, hali ambayo inapelekea wafanyakazi wengi kufanya kazi katika mazingira magumu sana. Nitoe rai kwa waajiri wote na hasa wale ambao wanaajiri wafanyakazi wa kigeni kuhakikisha kwamba kibali ambacho mfanyakazi amepewa ndicho ambacho anatakiwa kufanyia kazi. Kumekuwepo na udanganyifu mkubwa, na operation hii imeanza leo na itaendelea katika maeneo yote. Kwa wajiandae wale wote ambao wanachukua vibali vya kazi kwa kazi ambazo mwisho wa siku wanazidanganya na wasemi ukweli, na hawa wageni ambao wanapewa vibali hivyo wamekuwa wakiziba nafasi za ajira kwa Watanzania. Kwa rai yetu ni kwamba kuona waajiri wote wanatekeleza sheria za nchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki waajiri, hakuna mtu ambaye hataki investors. Tunawahitaji sana kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye taifa letu. Lakini mwajiri yoyote makini yule ambaye anafuata sheria za nchi pamoja na kulinda yale matakwa na masharti ambayo yameainishwa kwa mujibu wa taratibu zetu za ndani za nchi. Kwa hii siku ya leo tunachukua kama ni sehemu ya mfano kwa waajiri wengine wote ambao wanakiuka taratibu hizi za kazi, na tutaendelea na operation hii katika maeneo yote. Najua Maafisa kazi wanaendelea katika mikoa mingine yote, lakini ni swala ambalo tutalifanya kwa kila wakati ili kujiridhisha kwamba sheria zetu zinatekelezwa na zinafuatwa kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejiwekea. Niwasamehe? Mimi sikusamehi kwenye sheria. Kwenye sheria sikusamehi kwa sababu mnafanya makusudi, mnafahamu taratibu zote, au kwa sababu sio watoto wenu, sio ndugu zenu, ndio maana. Ndio, angekuwa ndugu yako wewe, unaweza kukubali mtu afanye kazi kwenye mazingira haya? Ona wewe simenti mpaka jichoni papa. Hapana, hamna msamaha. Hakuna msamaha. Nataka tuwape adhabu hii kali ili mwajiri ajifunze, siku nyingine arekebishe haya mambo. Hamwezi kuwatesa hivi wafanyakazi katika mazingira haya. Na sisi hatuwezi kukaa hapa tukakubali tukuona mambo yanatokea. Nipe idadi ya wafanyakazi na faini yake, tumwachie huyu, mtamletea kimaandishi.
Subscribe MCL Digital.